Wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalum visiwani Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mohamed Said Dimwa wamefanya ziara katika mkoa wa Mjini, ambapo hii leo wamepata nafasi ya kutembelea wilaya ya Amani. Sambamba na mambo mengine, hii leo wamepata nafasi ya kuweza kukagua uhai wa chama pamoja na kupata nafasi ya kuweza kupachika bendera katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, ambapo pia naibu katibu mkuu alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanachama. Lakini kubwa zaidi, naibu katibu mkuu hapa akiwa kama mwenyekiti wa sekretarieti ya kamati maalum ameweza kuzungumza juu ya lengo hasa la ziara yao hii ambayo wamekuwa wakifanya katika mikoa yote ya hapa Unguja, ambapo mkoa huu wa Mjini ni mkoa wa tatu kupitiwa na ziara hii.
Lengo letu ni kukagua kazi za chama chetu kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza kwenye ukurasa wa 254 na 55, ili tuje tuonane na wananchi wenzetu, viongozi wenzetu wa ngazi za chini. Na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa ni daraja kubwa sana kati ya wananchi na serikali yao.
Katika ujumbe wake, Dr. Dimwa ameendelea kusisitiza swala la viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kupigania Chama cha Mapinduzi, ikiwemo kushuka chini kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Lakini jengine, kukagua kazi za chama zinazofanyika katika maeneo yenu, na jengine kusikiliza kero ambazo mnazo wanachama wetu na viongozi wetu. Lakini nitoe wito kwa viongozi wangu kwa kila hatua au kwa kila nafasi yake au kwa kila ngazi, kusikiliza wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kila mmoja akiwa atatimiza jukumu lake, basi tutakuwa hakuna kero hizi ambazo zitaweza kuinuka au kuibuka.
Katika ziara hii pia Dimwa hakuacha kutoa vidongo kwa wapinzani, ambapo hapa anatumia nafasi hii kutoa ujumbe mkali kwa viongozi hao pamoja na vyama vingine vya siasa.
Ikiwa kumtetea rais wangu, ikiwa kuwatetea wanachama wangu, ikiwa kuwatetea wana CCM wenzangu ni dhambi, basi mimi niko tayari kubeba dhambi hizo. Niko tayari na hawanishughulishi kabisa. Na mimi niliwaambia kama mna mjadala wa kweli kuhusu bajeti, njoni tukaeni pamoja, nyie nyote wanne, mie peke yangu na mtoniweza, kwa sababu nitajibu hoja kwa hoja. Mimi sijibu vioja wala matusi. Na ninawaomba waeke mdahalo huo wao wote kwa mie peke yangu. Simtaki Mbeto, simtaki Kilupi, simtaki Hadija, niwe peke yangu, hawanishindi wale.
Ujumbe wa sekretarieti ya kamati maalum nao pia alipata nafasi ya kuzungumza, ambapo wao kila mmoja alitumia nafasi hiyo kuwasilisha ujumbe wake.
Tuna dhima ya kuwatetea, kuwasemea na kuwalinda viongozi wetu wakuu, hususan Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa chama chetu. Kwa upande wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi na rais wa Zanzibar. Kwa vile tunaongozwa sisi Secretariat Chama cha Mapinduzi Afisi Kuu Zanzibar na naibu katibu mkuu Daktari Dimwa, ndugu zangu niwaambie tuna madaktari watatu, hatuna sababu ya kushindwa. Uongo uongo?
Mambo yanayofanywa katika nchi hii na viongozi wetu hayasemeki. Si mnaona watu wanavyoingia katika chama chetu? Juzi mmemwona yule Msigwa, au sio? Mmemwona alivyokuja, eh? Kahakikisha kwamba kule kwao hakuna nini? Hakuna liwalo. Na ndio maana akaona bora ajisalimishe na mapema. Na mpiganaji wote yule akishakuona kwamba mimi nguvu ya mwenzangu ni kubwa, basi unatakiwa ujisalimishe mapema.
Kwa kweli Dr. Dimwa unaiongoza vyema sekretarieti yako hapa Zanzibar, unaisimamia ilani, na mimi kwa niaba yako ndo nazungumza. Mliwasikia viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo, naibu katibu mkuu wa chama chao Nasor Ahmed Mazrui, waziri wa afya, alizungumza hadharani juu ya kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi. Tumpe maua yake.
Tusikubali kutumika Kwa njia ambazo zozote ambazo za kukiharibu Chama cha Mapinduzi. Hayo tunayaona katika nchi za jirani, manake si hasha yana uwezo wa kufika Zanzibar, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maandalizi ya chama chetu, tuna hakika bila ya CCM imara nchi hii itayumba. Slogan ile ambayo ameiacha baba ya taifa, naomba tuienzi, tuidumishe kama wanavyoenzi na kuidumisha viongozi wetu ambao wana